Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Maashara alhadhirin, kama kawaida yetu siku ya Jumatatu huwa tukichukua durus na ibar kutokana na kitabu kitukufu cha Tuhfatul Mawdud fi Ahkami al-Maulud. Kitabu hichi tumeanza kwa muda tukizungumza kuanzia kuchagua mke mpaka kupata watoto mpaka malezi, na tunaendelea na mlango wa kuambatana na malezi, na leo tutachukua masala mawili katika masaili ambayo kwamba yako katika kitabu hichi. Lakini kama madkhal ya maudhui yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu kuna janibu ya ruh na janibu aljism, na zote mbili zina umuhimu mkubwa sana kwetu sisi. Kama ambavyo kwamba tunaamrishwa tufanye hamu katika mwili wetu, tule vizuri, tupate maadili mazuri, tupate kuongeza kiwiliwili kiwe kina afya mzuri. Kadhalika dini yetu tukufu inatuhimiza sana katika masala ya gharsul aqida, kuweka aqida mzuri, taalimu alaulad alquran, kadhalika kupatikana mfano mwema katika malezi ya watoto, kadhalika atawazun, unapolea watoto kupatikane muwazana baina ya hasira, furaha, kumfahamu huyo ni mtoto anahitaji kupawa nafasi polepole aanze kuelimika. Hata ukiitamali masala ya as-sala, muru auladakum bis-sala wa hum abna sab'a, yani wanaanza kuzoea kuswali kwa kuona mfano na kwa kuamrishwa, kisha kuwachapa dharba khafifa ili afahamu kwamba swala ni nguzo ya dini, ni wakifika miaka 10. Kwa hivyo hii yote ni ile mtu kuweza kufahamu, na la khabira illa dhu tajriba, ila kila mtu akipata tajriba mzuri zaidi katika maisha anakuwa na uzuri na uzoefu na ubora katika kule kulea. Tutachukua masuala mawili katika masail katika kitabu chetu. Suala kwanza, mal fawaid almutarattiba ala i'ta'i at-tifl min at-ta'am wash-sharab duna shib'ihim, ni faida gani zapatikana katika kumpatia mtoto chakula lakini asishibe sana. Kama kwa lugha nyingine suala hili ni kwamba mtoto katika kumlea, wakati unafanya hamu ya lishe yake, jaribu usimpe chakula kingi kwa mara moja, bali umpe chakula kidogo, kisha tena kidogo, kisha tena kidogo. Na hili ni jambo katika fiqhi limezingatiwa, na kadhalika katika madaktari wa siha pia wamelizungumza. Jawabu ambayo kwamba iko katika kitabu hichi na muallif ndo ameandika, liyajuda hadhmihim, yani kule wao kutafuna na kupatikana digestion mzuri, kila wakipatiwa chakula kidogo kidogo kingi kwa mara nyingi, 5 6 watoto, inakuwa ni mzuri katika wao kudigest kile chakula mpaka kikawa mikojo, kikawa choo. Kadhalika wataqilla alfudhul fi abdanihim. Neno la fudhul ni neno liko katika lugha ya Kiarabu na Kiswahili ni vile vile. Yule mtu akiwa azungumza anauliza maswala mengi, tunasema Kiarabu yule ni fidhuli, Kiswahili pia tunasema ni fidhuli. Lakini katika mtoto huwa amezaliwa atakuuliza Mwenyezi Mungu yuko wapi? Sasa wewe kama mzazi ni muhimu umsikilize mtoto lile swali lake na umfahamishe. Atakuuliza, baba, mbona wewe wavaa miwani, mimi sivai miwani? Sasa wewe ni umfahamishe kwamba mimi navaa miwani kwa sababu macho yangu yanahitaji kuvaa miwani, lakini macho yako hayahitaji kuvaa miwani. Watoto wanakuwa na maswala mengi wanapoanza kukua. Kwa hivyo yale maswala yataka wazazi wafahamu kwamba kule kuuliza ule mtoto ni kwamba ile akili yafanya kazi na mwili wafanya kazi, na ataka kujua, kwa sababu kama wewe hukumuelimisha au hukumfahamisha atakuwa na mafahimu khatia, atakuwa na kufahamu makosa, haswa katika huu ulimwengu wa leo. Kuna hizi TV kwa mfano, kuna hii mitandao wazi, watoto wana kwa mfano cartoons. Cartoons nyingi ni za vita.
Katuni nyingi zingine hazina akhlaq za Kiislamu. Ni kama leo kwa mfano, hunu ulimwengu wa AI, utahitaji kujua fatwa, utaingia katika simu uulize nini hukumu ya jambo fulani. Yule mwenye kukujibu hakujui wewe umri wako, hakujui wewe dini yako. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kuzingatia. Twaambiwa khatibu nasa ala qadri uqulihim, zungumza na watu kulingana na akili zao. Mtoto mdogo unapomhutubia haitokuwa sawa na mtu mzima katika kumhutubia jambo kama lile. Kwa hivyo mambo kama haya, mtoto mdogo akiuliza mbona hivi, mbona hivi, wewe kama mzazi, baba mama, wapanue kifua na wasome waweze kuwajibu hawa watoto. Kwa mfano siku hizi utakuta mtoto akwambia Superman, mimi nishakuwa Superman, naweza kuruka. Tayari watoto Superman ishaingia kwenye akili zao. Shona, kwa sababu tayari yale malezi ya leo, kuna kitu chaitwa Superman, mara wataona kitu cha ruka namna ile, na wao mara wataruka. Wengine wamevundika maguu watoto kwa sababu kuona vitu kama hivi. Kuna kitu chaitwa dinosaur, yani mwanadamu katika leo mpaka kufika hapa alianza kama mnyama, akawa dinosaur, akawa hivi, ile evolution, ile fikra ambayo kwamba leo inauzwa na watoto maskuli wameanza kukubali wengine. Hata sisi kama wazazi, sisi kama walimu, sisi kama walezi, ni muhimu sana tuweze kufahamu Uislamu unasemaje katika kumfahamisha mtoto haya maadili muhimu sana. Mwanadamu alianza vipi na amekuja hapa duniani kwa sababu gani? Hata sisi watu wazima wengine yataka mara kwa mara tukumbushane, tufahamu mimi nimeumbwa kwa sababu ya kuja kufanya nini hapa. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fataala Allahu al-malikul haq. Je, mtu anahesabu kwamba ankuja na hana risala yote, hana message yoyote? Sisi tumeletewa vitabu tuvisome, sisi tumetumiliziwa mitume waje watufundishe, tupate kudwa, tupate kumuona mtume wetu Muhammad sallam alivyokuwa akitangamana. Kwa hivyo ni muhimu sana watoto katika kukua tuwasikilize na tuwajibu yale masuala na zile istifsarat ambazo kwamba wako nazo. Kadhalika katika kule kula lishe ndogo ndogo, taqilu amradhuhum liqillati alfadalat, yani inakuwa yale maradhi yanapungua. Saa ingine unataka mtoto umuone tu amekula chakula kingi bila kuzingatia pengine kile chakula na chakula ni kunao zinc, kunao proteins, kunao vitamins, kunao starch. Hata sisi hapa tulivyo, ikiwa mtu amekupa uwezo, jaribu uangalie lishe unaokula wewe, upate vitu vyote hivi. Kwa mfano, ukienda kwa madaktari atakwambia usikose mboga kidogo, ikiwa una uwezo usikose fruti kidogo, ukiwa una uwezo usikose kitu kama mchele kidogo au sima kidogo, ushaona. Au ukiwa waweza kabisa, nenda kale matoki, nenda kale nduma. Yani hizi ni lishe ambapo kwamba ukienda kwa daktari atakufahamisha ili uweze kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo na mtoto mdogo ni jukumu la wazazi wawe wanaangalia jambo kama hilo. Kisha ni muhimu pia wazazi wakiangalia kile choo cha mtoto. Saa ingine, je, ameanza kuendesha tumbo lake? Je, ana kabidhi ya choo? Na akiwa ana kabidhi ya kwenda chooni atapatiwa vitu gani? Fiqh imetuelezea, kwa sababu afya ya yule mtoto inaambatana na vitu vingi. Lishe bora, akila vizuri anapata kukua. Suala la pili ambalo kwamba leo tunataka kuliangazia katika kipindi chetu hichi, madalil ala jawazi wat'il murdhi, nini dalili au nini mafunzo tunayoyapata au nini hukumu ya mwanamke akiwa ananyonyesha mume wake kumngilia? Hili jambo halikuachwa, bali fiqh na sira tukufu imekuja kueleza. Hadithi ndefu, kuna hadithi mbili. Moja, nikiingia moja kwa moja katika sulbul maudhu, Mtume wetu Muhammad sallam asema laqad hamamtu an anha anil ghila. Alghila ni neno la Kiarabu ambalo kwamba lipo kwenye vitabu. Mwanamke akisha kushika mimba tayari huwa yeye yuko katika hali ya kwamba ni mjamzito. Yeye mume wake akiwa yeye yuko kwamba yeye ni mjamzito, yafaa amngilie au asimngilie? Suala ni hili. Mwanamke akiwa yuwanyonyesha, pia hii tafsiri ya pili ya alghila, moja ni ikiwa tayari amepata mimba, Ya pili ni akiwa yuanyonyesha. Maneno haya au jambo kama hili lilizungumzwa wakati wa Mtume wetu sallam, maswahaba akaenda akamuuliza Mtume wetu sallam, akasema nimefanya hamu kulikataza hili jambo. Fanadhartu fi Rum wa Faris, nikawaangalia Maroma, nikawaangalia na Mafursi wafanya nini katika mambo haya mawili, ikiwa mwanamke ni mjamzito, ikiwa ni mwanamke yuwanyonyesha, wafanya vipi? Akakuta kwamba hawa waliokuwa na utamaduni uliokuwa umetangulia kabla wakati wa kuja Mtume wetu Muhammad sallam, ilikuwa wao hawamzuii mume kumingilia mke ikiwa yuko katika hali kama hii. Tukipanua hii ni mada katika sehemu ya hii ni hadithi upande wa pili. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inni a'zilu an imraati, yani mimi nikimjimai mke wangu mimi sitii maji ndani, natoa manii nje. La haya fi din. Hii ni fiqh na hichi ni kitabu tukisoma. Asema mimi nafanya kitendo na mke wangu, lakini simalizi kwa kuingiza maji ndani, bali mimi natoa maji nje. Faqala, Mtume wetu sallam akamwambia, lau kana dhalika dharan dharra Faris wa Rum, ingekuwa jambo hili lina madhara, basi ingekuwa hawa waliotangulia pia wangekuwa wamelikataa. Matabibu wanakuja kusemaje kuziangalia hizi hadithi? Wanasema hali ya afya ya mwanamke ni kitu muhimu sana. Kile kitendo chataka afya, afya kwa mume na afya kwa mke, na ndio taujih nabawi ikaja moja kwa moja kwa mabarobaro. Wakati mtu ni barobaro anaambiwa, ya ma'shara shabab man istataa minkum albaa falyatazawwaj fa innahu aghadhu lilbasar. Mtu akiwa ni barobaro anakuwa na nguvu ya kufanya jimai, sawa ni mwanamke sawa ni mwanamume. Sasa katika kipindi kama hichi ambapo kwamba mtu aweza kuteleza akashindwa kujizuia, mtu akiwa ana uwezo asichelewe, aoe. Akifanya hivyo anajihifadhi dini yake, anahifadhi afya yake, na Mungu akimjalia akianza kupata watoto atakuwa ana nguvu ya kuweza kuwalea na kuweza kuwasimamia. Sasa ilipokuwa jambo hili ni muhimu, likazingatiwa kwamba mwanamke akishakupata mimba uiangalie afya yake. Akiwa mwanamke pengine bado ni dhaifu kiasi ambacho kwamba ukifanya jimai na yeye huweza akawa siku 3, 4, 5 bado atamkuta ni dhaifu zaidi, basi ataka wewe mume uifikirie ile afya yake. Lakini kama alhamdulillah pale pahali nifasi ashamaliza na ashaweza kupumzika, aweza, ni muhimu akupokee, kwa sababu ikiwa wewe wamuhitaji mke wako na mke hana shida wakati kama ule kukupokea, akiwa hakukupokea amefungua mlango wa shetani. Waume wengine inapokuwa amemhitaji mke wake na mke amekuwa amesema siwezi, sitaki, inaanza kumletea yeye tashwish. Alikuwa pengine hana nia ya kuongeza mke mwingine, lakini kwa sababu ya jambo kama hili ikawa yeye atakwenda aongeze, na akiongeza huku ameongeza majukumu, ameongeza maswarifu. Kwa hivyo ni muhimu sana uzingatie afya yake. Kama afya yake ni mzuri, basi mwanamke asitafute sababu yoyote. Ikiwa ni fiqhi, fiqhi inakubali kwamba mwanamke akiwa yuwanyonyesha, hali yeye ya kunyonyesha haimkatazi yeye kumpokea mume wake vile vile, maadamu afya yake ni mzuri. Haipingani jimai na aridhaa, vitu viwili hivi havipingani. Kwa hivyo fiqhi imezingatia mambo kama haya, na ndio Mtume wetu sallam akasema ingekuwa Waroma, ingekuwa na Mafursi tangu huku nyuma wameliona hili ni madhara, wangekuwa wamelikataza. Na ndio hapa pia nikimalizia sehemu yetu nyingine, muhimu sana sisi kufahamu shar'un ma qablana shar'un lana ma lam yunsakh, sheria iliyotangulia ya waliotangulia kabla ya kuja mtume wetu Muhammad sallam ni sheria yetu ikiwa haijafutwa. Kuna sheria iliyothubutu katika Ahlul Kitab, sisi tutaizingatia sheria ile maadamu haikuja kufutwa. Ikishakuja kufutwa, sisi twafuata ile sheria ya mtume wetu sallam, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallam Alimuona Saidina Umar. Saidina Umar alikuja na sahifa ya Taurati, na Taurat iliteremka katika vitabu vilivyotangulia, akaja na kama peji kama hizi za Taurati. Akaambiwa nini na mtume wetu Musallam? Lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, ingekuwa Musa, Nabii Musa yuko hai, ingekuwa anifate mimi kama mtume wa mwisho na kama mtume ambaye kwamba ni bora kushinda yeye. Sasa sisi madamu tuna Qur'an, Qur'an yatutosheleza. Lakini mambo yaliyokuwa nyuma, kwa mfano katika tarehe zilizokuwa nyuma, kulikuwa na tarehe ya kuua watoto wa kike, na ndio utakuta katika Qur'ani, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kulikuwa na ada za Arabi, Waarabu na waliotangulia katika hadhara, alikuwa mtu aweza kumzika mtoto wake wa kike akaogopa aibu. Uislamu umekuja kukataza, ikaja kamumnyanyua heshima ya mwanamke, tukaambiwa mwenye kufanya wema min dhakari na untha wa huwa mu'minun, akiwa ni mume akiwa ni mke. Katika Uislamu imekuja kumnyanyua mwanamke, ana haki ya kurithi. Katika diana zilizotangulia mwanamke alikuwa harithi, lakini angalia Uislamu umekuja, ma akramu almar'a illa karim, yote ikikuja kumtukuza mwanamke. Lakini ikija kwamba mume naye amuhitaji mke wake na mke hali yake ya afya iko sawasawa, basi asitafute sababu yoyote ila ampokee mume wake waweze kutekeleza kile kitendo. Kitendo kile ni muhimu sana, kwa sababu ni sababu ya dhuria kuongezeka, na ndio tukaambiwa kwamba masala kunapofanywa nikaha siku ile msikitini au pahali popote, ni kwamba istahlaltum furujahunna bikalimati llah, munahalalisha zile tupu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta ile mume kusema qabiltu tazwija, na mwanamke kwamba naye amekubali kuolewa, ile uchi ambao kwamba ulikuwa haujakuwa ni halali, kwa kule kwamba amekubali, imekuwa limeshakuwa jambo lile ni halali. Kwa hivyo dini yetu imekuja kutufundisha na kutuongoza na kutupa sisi mafunzo mazuri ya kutufaa leo na kuweza kupata maisha mazuri leo duniani na kuweza kupata jannatul firdaus yawm al-qiyamah. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum wa shukran inshallah.